Sema kanuni nne za kufanya biashara. Kanuni ya kwanza, usianze biashara wakati hauingizi fedha. Usianze biashara wakati hauna fedha zinazoingia. Kwa nini nasema hivi? Ili biashara yako iweze kuwa kukomaa na kuweza kuingiza faida, kuna vitu viwili vinahitajika. Cha kwanza ni muda, cha pili ni jitihada. Hakuna biashara ambayo unaianzisha leo kesho ikaleta matokeo. Lakini unapoajiriwa, ajira ulipa siku hiyo hiyo. Kuna watu ambao wakifanya kazi leo jioni analipwa. Kuna watu ambao wanalipwa baada ya wiki moja au wiki mbili, na kuna watu ambao wanalipwa katika mwezi. Lakini biashara haiko hivyo. Unaweza ukawekeza kwenye biashara leo, miezi 6 bado biashara haijakomaa, mwaka bado biashara haijaweza kuleta marejesho. Biashara huchukua muda kuweza kuingiza, na kikawaida una mahitaji yako, unahitaji kulipa umeme, unahitaji kula, unahitaji kulipa nyumba, unahitaji kulipia watoto ada za shule. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kufanikiwa katika biashara kama unategemea biashara kwa ajili ya kuendesha maisha. Biashara huhitaji muda, biashara huhitaji jitihada. Lazima kuwe na muda fulani, lazima uwekeze nguvu ili biashara iweze kuwa na matokeo. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya kufanikiwa katika biashara, lazima uwe kwanza na kipato. Kwa hiyo mshauri mzuri ni kwamba uwe na kazi kwanza, uwe na ajira kwanza kabla ya kuanzisha nini? Biashara. Kanuni ya pili ya biashara, usianzishe biashara ambayo hauijui. Usianzishe biashara ambayo hujaifanyia utafiti wa kina. Kuna watu wanaanzisha biashara kwa sababu kwenye mtandao wameona watu wamefanikiwa. Kuna watu wanaanzisha biashara kwa sababu aliona dada fulani amefanikiwa kwenye biashara. Kuna mtu anaanzisha biashara ya viatu kwa sababu kila mtu anaanzisha biashara ya viatu. Kuna mtu anaanzisha biashara ya chakula kwa sababu watu wengi ambao wanafanya biashara ya chakula wamefanikiwa. No, usianzishe biashara ambayo hujaifanyia utafiti. Inabidi ufanye utafiti wa kina kuhusiana na biashara ambayo unataka uifanye, kujua kwamba biashara hiyo inaanzishwa vipi, biashara hiyo wateja wanapikana vipi, biashara hiyo faida inakuja kwa njia gani, biashara hiyo ina miiko gani. Wengi wetu mnadhani biashara ni mtaji. Biashara sio mtaji. Ukishakuwa na hela tu kesho unaanza kuuza nyanya. Hujui namna kuhifadhi nyanya, hujui kwamba nyanya baada ya siku 3 zitakuwa zimebadilika rangi. Pata ujuzi kwanza wa hiyo biashara kabla hujaanzisha. Namba 1, hakikisha kwamba una fedha zinazoingia nje na hiyo biashara. Namba 2, usianzishe biashara ambayo hauna ujuzi nayo. Unafanya ujasiriamali, nenda shule kasome ujasiriamali. Nenda chuo kikuu cha YouTube na Google. Nenda.
Jifunze kwenye chuo kikuu cha YouTube na Google kuhusiana na hiyo biashara. Pata elimu kwanza, sio utaua huu mtaji. Kanuni ya tatu ya kufanya biashara: usianze kufanya biashara kama hauna stamina. Unahitaji kuwa na ugumu wa akili, mental toughness, ili kuweza kuhimili maumivu katika kuanzisha, kuikuza na kuifanikisha biashara. Hakuna mwanzo mwepesi, hakuna jambo jepesi. Pasipo kuwa mgumu, umeanzisha biashara leo, kesho imekwama. Umeamka asubuhi na mapema, umejitahidi kufanya hiki kufanya kile mpaka jioni, bila bila. Biashara sio lele mama. Biashara inahitaji kukomaa, inahitaji kung'ang'ania. Wakata tamaa hawawezi kufanikiwa katika biashara. Biashara inahitaji ugumu. Umewekeza pesa, mambo yamekataa, kitu kwa nini kimekataa? Unaenda hatua ya pili. Biashara inahitaji gharama, inahitaji kung'ang'ania, inahitaji kudumu. Wale wa hit and run, unajaribu leo kuona kama kesho itanani, biashara huwezi kufanya. Namba 4, usianze biashara kama unataka kustarehe na kuwa na fursa au kuwa na uhuru. Biashara yoyote ile, uwekezaji wowote ule, unakuhitaji uwepo pale masaa 24 kwa wiki nzima, kwa siku 30, miezi 12. Ni ulipaji wa dhabihu zaidi ya miaka 5, zaidi ya miaka 10 ndio huleta matokeo. Watu wengi hawawekezi muda, hawawekezi nguvu katika mambo ambayo wanayo. Chochote kile ambacho hauko tayari kulipa gharama, hauko tayari kuwekeza muda, kuwekeza fedha, kuwekeza nguvu, hauwezi kufanikiwa kwacho. Chochote kile ambacho cha kwako kinahitaji kusoma sana, kinahitaji kufanya kazi usiku na mchana, kinahitaji kuwekeza, kunahitaji kutengeneza mifumo, kunahitaji kukutana na watu mbalimbali, kunahitaji kuwekeza fedha. Hiyo fedha ambayo umewekeza lazima uanze kuifuatilia isipotee, lazima uanze kunyanyua watu, lazima uanze kutangaza, lazima. Kwa hiyo utakuta masaa 24 ni kufanya kazi. Usiku unasoma, usiku una plan, unapangilia, asubuhi na mapema unafuatilia, unatafuta wateja, unatafuta watu wa kukushauri, unakimbia kwenda katika kushughulika na serikali, unakimbia kwenda kuongeza kipato. Kwa hiyo ni masaa 24. Mtafute mtu yoyote yule ambaye amefanikiwa katika taasisi yake, anaifikiria ile taasisi masaa 24, anaifikiria hiyo taasisi wiki nzima, anaifikiria hiyo taasisi mwaka mzima. Hakuna pumziko kuhusiana na hicho kitu. Hakuna uwekezaji wowote ule ambao unakuweka huru. Kila muda ambao unao ni wa msingi. Ama unasikiliza kanda, ama unasoma, ama unapanga, ama umeenda kutafuta ushauri, ama uko kazini. Biashara au uwekezaji inahitaji kujitoa masaa 24, kujitoa mwezi mzima, kujitoa. Kuna biashara ambayo mafanikio yake yatakuja baada ya miaka 10. Kuna biashara ambayo mafanikio yake yatakuja baada ya miaka 5. Huwezi ukafanikiwa kama hujui namna ya kuwekeza nyakati za usiku, kama hujui kuwekeza wakati wa weekend, Angalia mtu yoyote aliyefanikiwa, iwe kwenye kanisa, iwe ni binafsi, hana wiki inaitwa weekend, hana kitu kinachoitwa mapumziko. Tafuta mtu yoyote yule ambaye amefanikiwa. Uweze ukaupenda mwili wako ukatoka. Kuna gharama kwa ajili ya kufanikiwa. Tafadhali tafuta elimu kuhusiana na hicho kitu. Umeanzisha biashara, umetoka kazini kwenye ajira, usije nyumbani na kulala, njoo nyumbani uanze kusoma, kesha kuhusiana na hiyo biashara usiku kucha, panga kuhusiana na biashara. It is hard work. Sema hard work. Anasema maono ingawa yamechelewa, lakini mwishowe yatafanya nini? Yatazungumza. Ingawa inaonekana kwamba mambo ni magumu, inaonekana kwamba usongi mbele, inaonekana kwamba umekata tamaa, ng'ang'ania, kwa sababu mwishowe kutakuwa na matokeo.